Nikimjua Yesu Bwana, Roho huamka aniita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimwambia mambo yote, anituliza moyo vema. Nikimfanyia kazi zangu, anibariki hapa na juu. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. Nikimjutia nimekosa, anaondoa na mashaka. Yeye hapendi nikishindwa, anipa nguvu za kuendea. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze.
Karibuni katika ibada ya kwa lugha ya Kiswahili. Tunafuata katika ibada hii utaratibu wa kanisa la KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kutoka kitabu kinachoitwa Tumwabudu Mungu Wetu. Na sisi wachungaji ambao tuko hapa, Mchungaji Riitta na Mchungaji Heino, mimi, sisi ni wachungaji ambao tunafanya kazi Tanzania miaka kama 20 hivi. Na leo hii tuko katika kanisa la Hervanta hapa Tampere, ambalo ni kanisa mojawapo ya KKKF, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Finland. Kanisa ambalo ni kuu na la Wakristo wengi zaidi hapa Finland. Na unakuta makanisa haya kila sehemu, yale makubwa. Lakini leo tuko katika kanisa la Hervanta Tampere. Wapendwa katika Bwana, tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anatufundisha katika neno lake. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Napende jirani yako kama nafsi yako. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukisema hivi wote: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa mimi mwenye niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amin. Ungamo hili likiwa ni la kweli, na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tunaimba pamoja wimbo namba 351 kutoka Mwimbieni Bwana, Nataka Nimjue Yesu.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimwone Yesu na nizidi kumsikia, anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake.
Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ule 24 mstari 13 hadi ule wa 35. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali ya Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo haya yote yaliyotokea. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani kwa mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Wakajibu, mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu ya Nazareti. Alikuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu waliomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa na tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya. Tena wanawake kadhaa ya kwetu walitushtusha walipokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaya wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake waliosema, ila yeye hawayakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito na kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekucha, na maana umekwisha, na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakamfumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Katika somo hili tuliosoma, tumeona wanafunzi wawili. Hawa wawili walitembea na walikuwa kama wamechanganyikiwa kwa mambo yaliyotokea siku zile. Yesu Kristo mwenyewe amejiunga nao, lakini hawa wawili walikuwa hawamfahamu ni nani. Yesu huko njiani akaeleza habari zake mwenyewe tangu Musa na manabii katika Biblia, lakini bado hawamfahamu ni nani. Lakini walipokula, Yesu akachukua mkate akaumega, halafu walimtambua. Hii sehemu ya Biblia inatufundisha nini? Kwanza kabisa, Yesu Amefufuka kweli kweli. Wakristo wote wa dunia nzima wanafahamu ukweli huu. Lakini bado tunakunja uso, tunahuzunika, tunahangaika na mawazo mazito, ingawa Yesu yupo pamoja nasi. Sisi tunatembea naye. Fundisho la pili ni muhimu sana kusoma Biblia. Yesu alieleza katika habari hii tangu Musa. Kazi zetu sisi wa Kristo ni kujifunza neno la Mungu tangu Agano la Kale, tangu kitabu cha Mwanzo ukurasa wa kwanza tunakutana na Yesu. Unakumbuka Mungu alipoumba ulimwengu akasema iwe nuru. Unakumbuka Yesu anasema baadaye, mimi ni nuru. Tunamkutana na Yesu hapo hapo Biblia tangu mwanzo. Tuendelee kusoma Biblia na kumtafuta Yesu Kristo katika maandiko matakatifu ili tumfahamu zaidi na zaidi jinsi tulivyoimba sasa. Halafu jambo la tatu lenye maana sana katika sehemu hii ya Biblia tuliyosoma sasa ni jinsi wanafunzi hawa wawili waliomfahamu Yesu Kristo. Walitambuaje? Walitambua walipokula pamoja. Walitambua kumbe Yesu yupo. Yesu alipoumega mkate na kuomba Mungu, wakaanza kumuona yeye ni nani. Wapendwa wa Kristo, sisi pia tuweke maanani kula pamoja. Tena kuna chakula cha aina mbili kama tulivyoweka hapa mezani. Kula nyumbani pamoja ina maana sana, kama katika familia, pamoja na ndugu wa Kristo, wanafunzi, marafiki. Ni muhimu sana kubariki chakula na kumuita Yesu mezani, kushukuru Mungu pia kwa riziki yetu. Hii ni sehemu ya kwanza ya chakula. Lakini ile njia la pili ni chakula cha Bwana ambayo tumeweka hapa pia. Ni meza mtakatifu. Kwa sisi wa Kristo kuja kanisani kushiriki meza ya Bwana ni njia muhimu sana sana, kukaa kwa Yesu, kushiriki naye kifo chake na ufufuko wake. Wapendwa, tusiwe na huzuni. Wakati huu ni ngumu kweli kwa sisi sote dunia nzima, lakini tusiwe na huzuni. Tunahangaika na tuna wasiwasi, sawa, lakini Kristo aliyefufuka anatembea nasi. Tusome Biblia, tuombe walimu na wazee na wanafunzi, wainjilisti wa Biblia, wachungaji, hawa wote ambao walisoma Biblia zaidi kuliko sisi, waendelea kufafanua neno la Mungu kama hatujui ya kutosha mwenyewe. Watufundisha kumuona Mwokozi wetu katika Biblia. Kwa hiyo tule pamoja, tushirikiane, tusisahau ukarimu huu ya Kiafrika. Tufundishe hata watu wa hapa Finland kushirikiana zaidi na zaidi. Na kweli kama mioyo yetu inawaka moto kama wanafunzi wale waliosikia, uwe na imani, Yesu Kristo yu karibu, anatembea nawe, anakuongoza na pia anakutuma kueneza Injili. Injili ni habari njema kwa wale watu wote, hasa wale ambayo hawamfahamu Yesu Kristo. Nakutakia safari njema pamoja na Yesu Kristo. Amen. Tushirikiane, tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi Wakristo wote wa ulimwenguni.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa la takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Sasa Wakristo tutulie mbele ya Mungu na tumwombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu. Tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Hasa tunakuomba kwa ajili ya dunia hii yako katika janga hili la corona. Uwape viongozi hekima, nguvu kwa wanaowaguza wagonjwa na amani na tumaini kwa wanaougua. Uwe karibu na wale waliofiwa wapendwa wao. Utuokoe kutoka ugonjwa huu. Tunakuomba pia kwa ajili ya wakimbizi na wahamiaji waweze kupokelewa vizuri na kupata nafasi njema katika jamii hii na ushirikiano mzuri na wenyeji. Mungu mwema, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sote tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunawasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka ninyi nyote mnamtegemea Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kabla ya kufunga ibada hii kwa wimbo na maneno machache kwa matangazo. Ibada hii inapatikana katika YouTube, ibada ya Kiswahili Finland. Lakini karibuni katika ibada za lugha za Kifinish pia, kila kanisa, kila Jumapili. Ibada hizi zinaanza saa 4 kwa kawaida. Ibada hizi ni za namna hii kwa utaratibu na utulivu. Yani korona ikiruhusu, karibuni nakaribishwa katika ibada za kawaida na kila kona ya nchi yetu ya Finland. Sasa tufunge ibada hii kwa kuimba pamoja wimbo namba 180, Bwana u sehemu yangu. Mungu awabariki. Amina.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe.
Safari yangu tatembea na wewe, mali hapo sikutaka ili niheshimiwe. Heri nikute mateso sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikute mateso sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele